Yes, mambo vipi? Ni siku nyingine, ni wakati mwingine pia katika kipindi chetu bora na pendwa kabisa cha Mikasa. Jina langu naitwa Shebi Alawi the Golden Boy. Ni wakati mwingine na ni wasaa mwingine pia tumepata nafasi ya kukutana na mtu ambaye ana mkasa. Mkasa huu uko tofauti kidogo kwa sababu una mafunzo makubwa sana ndani yake, kwa sababu umekuwa ni utaratibu wa kawaida kwa wadada wa kazi ama wadada wa ndani kuwepo wanafanyishwa kazi ambazo zingine zipo nje ya majukumu yao, hasa katika nyumba ambazo wanaenda kufanya kazi. So nimekutana na dada huyu ambaye yuko katika hali mbaya kidogo kwa sasa, kwa sababu yeye aliwahi kufanya kazi katika nyumba ambayo bosi wake wa kike alikuwa akimfanyisha kazi hadi majukumu ya kumwandaa mume wake na nini na nini na nini. Mwisho wa siku dada huyu yeye akaja kumpindua yule mama, yani alikuja kuolewa na yule baba ambaye yupo katika ile nyumba ambaye ni bosi wake. Yote haya yako hapa, ataweza kutuelezea mpaka ikaja kufika hatua yule mama akaweza kumfanyia vitendo vya kishirikina na kufikia katika matatizo ambayo yuko nayo hivi sasa. Kwa hiyo tuko naye hapa, atashare na sisi historia yake, background yake na kila kitu ambacho kiliweza kumkuta, na tutapata elimu, tutapata kujifunza kupitia yeye leo hii. Habari yako dada?
Salama, naendelea vizuri,
Unaendeleaje? Habari za hapa Chanika?
salama tu.
Sawa sawa. Naona kidogo kama vile umepoapoa, hii labda inaweza ikawa ni kwa sababu ya yote ambayo umeyapitia, lakini kidogo labda ungechangamka kidogo, hata uongee kidogo kwa sauti watu waweze kukusikia vizuri.
Haya, sawa.
Sasa labda ungejitahidi labda taratibu kidogo, ungeweza kuelezea mwanzo kabisa ilikuwaje kuwaje mpaka kufikia katika hali hiyo.
Mimi ni mkazi wa Singida, Iramba, ndio.
Singida. Aha.
Nilikuwa naishi na bibi yangu. Kwa hiyo nimesoma kidato cha kwanza mpaka kidato cha pili nikaja kuacha.
Ulikuwa unaishi na bibi, wazazi wako wapi?
Wazazi wamefariki.
Ah, okay. Ni bibi alikuwa upande wa baba, mama au vipi?
Bibi upande wa mama,
Ah, okay. Ndio alikuwa akikulea pale.
ndio. Sasa nadhani nafahamu kwa maisha ya kijijini jinsi yalivyo, hali duni. Kwa hiyo nimeishi hivyo mpaka pale kijijini kuna mama huwa anatutembelea. Yaani anatembelea kijiji, analeta zawadi kama hivyo.
Ya huyo mama ni nani?
Huyo mama ni mwanakijiji pale, ila yeye anaishi Dar es Salaam.
Okay.
Ndo akaniambia kuwa mwanangu kumbe upo? Nikamwambia nipo. Vipi kuhusu shule? Nikamwambia nimeacha shule kutokana na hali ya nyumbani, bibi ndo hivyo, yani hatuna hela yani ya kukidhi mahitaji ya nyumbani.
Sababu hasa kuu iliyokufanya uache shule ni hiyo kutokuwepo na uwezo wa kifedha, ama kulikuwa kuna sababu zingine? Kwa sababu sasa hivi kuna kufeli form 2, labda ulifeli form 2 au ilikuwaje?
Hapana, nimeacha kutokana na hali duni ya nyumbani. Hakuna mahitaji ambayo ninaweza kukidhi shuleni kama madaftari, nakosa hela madaftari, kalamu kama hivyo. Kwa hiyo yule mama akaniambia kuwa kuna kazi mjini Dar es Salaam, kwa kama unaweza kwenda sawa. Na hiyo siku alivyokuja alinikuta na bibi nyumbani. Kwa hiyo bibi alikuwa huwa anapinga yani kuhusu mimi kwenda kufanya kazi Dar es Salaam, kutokana na anasikia Dar es Salaam kule yani hivyo yani mjini wewe utaendaje kuishi kule, huna ndugu kule hivyo, nitaharibika hivyo.
Utaharibika.
Basi yule mama akamshawishi kuwa kule kuna kazi atafanya tu na angali yuko mikononi mwangu ataishi tu. Basi bibi akashawishika kama hivyo, akakubali. Mimi binafsi na mimi nikakubaliana naye kutokana nilikuwa na ile shauku, sijafika Dar es Salaam, nasikia Dar es Salaam lakini sijawahi fika.
Yaani shauku ya kwanza ilikuwa unatamani siku moja uje ufike Dar. Ilikuwa ni moja ya ndoto.
Natamani sana kutokana nilikuwa na marafiki zangu pia waliendaga huko, sasa sijapata yani mawasiliano nao.
Ah, okay.
Kwa hiyo nilikuwa na shauku hiyo ya kufika. Baada ya hapo bibi alikubaliana naye, basi akapanga safari.
Mm.
Siku anaondoka nikarudi nikaenda naye Dar es Salaam. Kwenda
Mm.
mi nilijua naenda kwa ajili ya kufanya kazi ya dukani, na pia pale alimueleza bibi kuwa mi naenda kufanya kazi ya dukani, alimpa ushawishi huo.
Na haikuwa kazi ya dukani.
Hapana.
Kwa nini alimwambia bibi unaenda kufanya kazi ya dukani na haikuwa ya dukani?
Kutokana alijua atakataa kazi za ndani, unaelewa, yani sio familia nyingi zinapenda kazi kama hizo, kwa sababu wanajua kuna manyanyaso,
Mm.
kuna ushawishi mwingi, labda wengine kama hivyo kutoka na mabosi zao hivyo.
Mm. Mm. Kwa bibi baada ya kuambiwa kwamba unaenda kufanya kazi nyingine tofauti na kazi za ndani, ikawaje?
Kwa kweli bibi yeye
Mm.
alipokea hiyo kazi, ni kazi ya duka alipokea na akaniruhusu niende.
Alikubaliana nayo. Ndio.
Kwa hiyo tulipanga safari, tukaenda, nikafika mpaka kwa huyo bosi sasa ninayekabidhiwa kwake, ambaye ndo alikuwa ni rafiki na yule mama yule aliyenipeleka.
Mm. Mm.
Yaani ni rafiki yake.
Ndio.
Kwa hiyo nilivyofika pale nikaona nyumba ni ya kifahari, nyumba ni nzuri, nikashawishika pia labda naweza kufanya kazi kwa amani.
Mm.
Kutokana na nimetoka kwenye maisha duni, yani nikafurahia maisha yale.
Palikuwa pakoje hapo mpaka yani uliona kuna utofauti na kijijini? Yani maisha ya pale yalikuwa, yani kwa muonekano, kwa mara ya kwanza, siku ya kwanza unafika pale, ulipata picha gani kwamba hapa maisha hapa yakoje na nyumba hii na watu hao wako kwa design gani?
Kwa kweli maisha yani baada tu yani ya kutia mguu mlangoni, yani niliona mabadiliko, kuna masofa, kwetu kijijini hamna kitu kama hicho, tunakaa kwenye mikeka chini.
Mm. Mm.
Yani mazingira ni mazuri, kwanza walinipokea vizuri, walitenga vyakula mezani, vyakula vya kifahari vizuri, yani vinavutia.
Mm.
Kijijini hatuna vyakula kama hivyo.
Mm.
Yani walivyonipokea wenyewe, wanafamilia wa pale, mama mwenye nyumba, hivyo.
Mm. Ilikuwa ni familia ya watu wangapi?
Ilikuwa ni familia ya watoto watano.
Mm. Na wote walikuwa wakiishi hapo?
No, hapana.
Mm.
Sio wote walikuwa wakiishi hapo. Wengine wote walikuwa shule, maana wanae walikuwa wakubwa, wote wanaishi shule. Kwa hiyo mimi nilikuwa nikiishi na mama mwenye nyumba tu nyumbani. Na huyo baba alikuwa ni mtu wa kwenda kazini.
Ah, okay. Mm.
Kwa hiyo mimi nabaki na huyo mama.
Mhm. Maisha yakawaje pale baada ya kuanza kazi rasmi?
Nimeanza kazi asubuhi, natakiwa niamke nifanye usafi, lakini yani yule mama alikuwa akija yani asubuhi chumbani, yani anaingia tu mara yani kelele kelele tu, na ndo mara ya kwanza ninaanza kazi. Yani alikuwa yani sio mstaarabu.
Mm.
Kwa mara ya kwanza namuona ni mtu ambaye ana ukorofi.
Mm. Aha.
Basi yule mama yeye alikuwa anafanya biashara zake, lakini alikuwa anawahi kurudi.
Mm. Mm.
Tofauti na yule baba, yani kukaa nyumbani weekend ndo yani sana sana anakuwepo nyumbani, lakini yule mama huwa anarudi mapema nyumbani.
Mm.
Sasa yani akirudi mapema, yani bado yani ana vitimbwili vyake. Yani akikuta labda nafanya kazi hii, ananiachisha, ananiambia nenda labda nje kafanye, kasafishe mabanda ya kuku, kamwagilie mboga kule nje. Kwa hiyo yani
Nyumba ilikuwa ni kubwa kiasi hicho?
nyumba ilikuwa ni kubwa sana.
Ilikuwa ni ghorofa juu na chini. Kwa hiyo ndo hivyo, yani yalikuwa ni mateso kwa kweli. Yani najikuta yani nachoka, yani kabla, yani usiku nikilala yani nasikia naumwa yani mwili mzima.
I see.
Ndiyo.
Lakini kabla ya kufika hapo, labda yule mama ambaye alikutoa kule, yes, alikwambia ukweli kwamba bado utaenda kufanya kazi za ndani. Majukumu labda alikwambia majukumu, kwa sababu labda ukishaingia kazi utapewa majukumu, bwana wewe jukumu lako ni kufanya hivi hivi na hivi na hivi na hivi, ama kazi hizi na hizi na hizi na hizi. Baada ya kufika pale wewe uliambiwa bwana majukumu yako ni yapi, ama kila litakalotokea lote ni la kwako, kazi zote.
Hapana. Yeye nilivyofika pale aliniambia majukumu ni kusafisha nyumba na kupika, yani ndo na kufua, basi ndo ilikuwa kazi yangu. Lakini kwenye ufuaji, yani alikuwa yule mama hadi boxer za mume wake ananipa nifue, nguo zake za ndani. Yani kitu ambacho ndio
Nguo za ndani za mume wake zote ulikuwa unafua wewe na za kwake huyo mama pia.
na za kwake huyo mama pia. Kwa hiyo ni kitu ambacho kwa kweli yani hakileti maadili.
I see.
Basi sometimes mume wake anakuta nafua labda nguo zake za ndani, ananiambia acha, anafua mwenyewe. Sasa yule mama labda akimkuta mume wake anafua mwenyewe, anakuja yani ananikuta labda nipo jikoni naandaa chakula cha mchana kama hivyo. Anakuwa yani ananigombeza na kunipiga yani.
Kwa hiyo ndio ikawa mwenendo wa maisha ya hapo, yani ni vituko tofauti na vile ambavyo ulivyokuwa ukitarajia, labda ulivyoona nyumba ilikuwa ni ya kifahari, ulikaribishwa pale na mavyakula ambayo hujawahi kuyaona kijijini kwenu, mambo yakawa tofauti kidogo, ilikuwa ni manyanyaso.
Kwa kweli ilikuwa ni manyanyaso. Yani yule mama yani niseme alikuwa yani ni mtu wa Uswahili, yani Mswahili, mtu aliye wa Dar es Salaam, si unajua tena yani kama yani mama yani mkorofi yani.
Mkorofi in short.
Alikuwa akija pale nyumbani anakuja na mashoga zake, yani mtu wa vikoba hivi. Kwa hiyo wanakuja pale wanakunywa, wakishakunywa wanaanza kutukana, yani wanaanza kunitukana. Mwingine yani anachoshika yeye anarusha, yani hajali ni cha ncha kali au ni nini hivyo. Lakini namshukuru Mungu hakuna ambacho kiliwahi kunizuru hata siku moja. Basi mume wake alikuwa akinitia moyo na kuniambia kuwa ndo maisha halisi hayo, anamjua mke wake the way alivyo. Kwa hiyo ananiambia ndo maisha yenyewe hayo, kwa hiyo kubali.
Mume wake pia alikuwa anajua vitu vilivyokuwa drama zilikuwa zinaendelea mle, manyanyaso ulikuwa unayapitia mle, alikuwa anajua ama alikuwa anaona?
Alikuwa anaona niseme kwa
Alikuwa anaweza kufanya wazi hata mume wake akiwepo.
ndio unakuta mume wake yupo, yani hivyo anaweza akanisemesha kwa ukali au yani napika mimi lakini namtengea mume wake, badala yeye kama mwanamke ndo anapaswa yani kufanya hivyo, kumtengea mume wake. Na mpaka maji ya kuoga namwandalia mimi,
Na mke wake yupo tu ametulia pembeni.
na mke wake yupo, unakuta wanakula usiku ule. Ananiambia dada, nenda katoe nguo ziko kitandani, wakati ni wajibu wake, anatakiwa yeye ndo afanye hivyo, lakini nilikuwa nikitimiza mimi. Basi nikaendelea hivyo, na baada ya hapo yule baba yani akawa anaonyesha kama vile yani
Anaonyesha nini yani?
anaonyesha kama vile yani mke wake yani amtimizii yani vitu vyote, yani yeye kama mwanamke yani hamtimizii. Kwa mfano labda haki ya ndoa alikuwa hamtimizii, kwa sababu
Wewe ulijuaje kama amtimizia haki ya ndoa mke wake?
nilikuwa nikisikia kelele, chumba chao na changu vimelandana usiku, nilikuwa nikisikia kelele kwa huyo baba akimwambia kuwa yani nadhani mshaelewa mpaka hapo.
Yaani mazungumzo yalikuwa yakiendelea mle, ulikuwa mkiyasikia, ulikuwa ukiyasikia wewe.
Ndiyo.
I say. Ehe. Kwa ikawaje?
Kwa ndo hivyo yule baba sasa yani akaanza yani kama vile kuanzisha mazoea na mimi.
Mm. Mm.
Alikuwa akiniletea vizawadi, akienda huko akirudi ananiletea zawadi, ila katika mazingira ambayo mke wake anakuwa yani haoni na wala hayupo.
Mm. Mm.
Kwa yani anavizia muda huo.
Mm.
Alininunulia pia simu, ndo mara yangu ya kwanza ilikuwa kutumia simu ya tachi. Kwa hiyo kwa kweli nilifurahia maisha yale, vishawishi pia vikaanza,
Yaani ulifurahia maisha yale ya vizawadi zawadi, vi smart hivyo vinini.
zawadi, smart, nilikuwa nasikiaga tu kuna smart, kuna touch sijui, lakini sijawahi kushika.
Mm.
Lakini ndo mara ya kwanza nimeshika touch.
Mm.
Kwa hiyo ni vishawishi kama hivyo.
Alikuwa tu anakupa tu yeye mwenyewe huyo mzee, huyo baba,
Ndiyo, alikuwa akinipa mwenyewe.
au ulikuwa unamuomba zingine baada ya kuona sasa unaletewa letewa zawadi?
Hapana, alikuwa akiniletea mwenyewe.
Mm.
Na alikuwa akiniletea katika mazingira ambayo mke wake haoni.
Mm.
Kwa hiyo ndo hivyo, akaanzisha mazoea bana.
Jikaze, ongea, hiyo siku ilikuwaje?
Hiyo siku ilikuwa ni ya asubuhi.
Mm.
Basi baada ya hapo yule mama alipata safari ya kwenda huko kwao huko Mwanza huko.
Mm. Alikuwa ni mtu wa Mwanza kumbe mama.
Ndiyo.
Mm.
Kwa hiyo basi yule baba akawa yuko pale nyumbani, yeye ndo akawa amebaki pale nyumbani.
Mm. Mm. Sauti labda kidogo, sauti. Mm.
Kwa hiyo yani yule baba kama akawa na uhuru fulani hivi. Yani
Baada ya mke wake kuondoka.
sasa yule baba akaniambia kuwa baada ya yani ya vile vizawadi alikuwa ananiletea, yani nikamuona ni mtu ambaye yani ni mtu ambaye anafaa, ni mtu ambaye ana huruma hivyo.
Mm.
Hiyo siku akanitoa, yani wanasema out, akanipeleka huko, nikaenda yani matembezi yani.
Matembezi. Mm.
Nikaenda tukala, tukanywa, nilikunywa juisi, kuku, yani vitu ambavyo sijawahi ona, sijawahi yani kukula vitu hivyo na wala sijawahi ona.
Mm. Tangu uingie kwenye hiyo nyumba, yani haukuwa na huo uhuru yani wa kula hizo bata.
Sikuwa na huo uhuru.
Mm.
Sasa baada ya hapo akanipeleka shopping, nikaenda kununua nguo. Yani anasema chagua nguo ambayo unaitaka.
Mm.
Nikawa nachagua pale nguo hivyo. Baada ya hapo tukatoka tukaenda nyumbani.
Mm.
Baada ya kufika pale nyumbani akawa sasa yule baba yani kama vile yani ananitaka yani kimapenzi. Sasa nikawa namwambia yani umri wangu mimi sijawahi na wala yani
Kwa makadirio huyo mbaba alikuwa kwa wakati huo alikuwa labda anacheza kama kwenye umri gani hivi labda?
kwenye miaka 50 hivi, ni mtu mzima.
Mtu mzima. Na wewe huo wakati huo ulikuwa na umri gani?
Wakati huo nilikuwa na umri wa miaka 22.
Mm.
Ila nilikuwa na mwili yani kama mnavyoniona.
Mm. Mhm. Kwa hiyo ikawaje baada ya mzee kutaka hivyo vitu?
Baada ya hapo alitoka pale, maana tulikuwa tumekaa sebleni pale.
Mm.
Yani amejiachia kutokana na mke wake alikuwa hayupo, yani amejiachia sana.
Mm.
Akawa ananiambia yani kuwa huru, jisikie huko nyumbani, yani jisikie hivyo yani.
Mm.
Upo yani uko kwenye amani kutokana na yule ambaye alikuwa anakutesa hayupo.
Mm.
Sasa hivi yani tujimwae mwae yani hapa nyumbani.
Mm.
Basi akatoka pale, akawa amenishika mikono, akaniamsha, akawa yani kama vile yani akawa nyuma yangu, mimi niko mbele yake, kama vile ananipeleka chumbani kwake. Nikamuuliza kwani unataka ufanye nini?
Mm.
Akaniambia hamna, mbona utajua tu taratibu.
Mm.
Basi tukaingia chumbani kwake. Sasa yani kutokana na vile alikuwa ananishawishi na vile vizawadi, basi baada ya hapo ya kunivuta,
Mm. Mm.
yani alifanikiwa kuniingilia, na ni kitu ambacho sikuwahi. Kwa hiyo yani hivyo hivyo ikawa ndo mchezo wake taratibu hivyo kila siku.
Kwa kipindi hicho ambacho mke wake hakuwepo.
Ndio. Kwa hiyo yani nikajikuta ndani ya hiyo wiki, yani ikawa ndo mchezo wetu, nikawa nimezoea.
Mm.
Kwa hiyo baada ya saa ya mke wake kurudi, nikawa yani saa yani kuna yani kama nikawa na dharau kwa sababu yule baba tayari kashanieleza uhalisia wake na tayari ni mtu ambaye yani ikawa kama na kiburi kwa yule mama. Basi ndio hivyo yani alikuwa akiniambia kitu nikawa simsikilizi tena yani yule mama.
Yule mama licha ya kuwa mkali na nini na nini na nini, lakini na wewe ukawa una sauti kwenye nyumba.
Yani
Kipi hasa kilikuwa kinakupa kiburi? Ni kwamba ulikuwa huogopi, hofii kama huyu mama hata kama unamuibia mume wake hapa. Kitu gani kilikuwa kinakupa kiburi?
kilichokuwa kinanipa kiburi ni kuhusu yule baba anavyoniambia kuwa yani alikuwa anataka kunioa. Yani niwe mke wake anamwacha yule mama.
Mm. Mm.
Kwa hiyo ndo kitu ambacho kilikuwa kinanipa kiburi hicho.
Ukiamini kwamba siku moja ataachwa yule na wewe ndio utakuwa mama mwenye nyumba.
Siku moja ndiyo. Kwa hiyo yani yule mama yani alikuwa anaona tu yani jinsi ninavyomuonyesha vile, na unakuta hata mume wake yupo, lakini hivyo namuonyesha kiburi na mume wake yani yule mama akinisemesha tu vibaya mume wake anaingilia.
Mm. Mm.
Yani ni mtu ambaye yani tulishampangia kwa kweli.
Mm. Wote mkawa mnashirikiana.
Ndiyo. Kwa hiyo baada ya hapo yule baba yani anamfukuza sasa mke wake, yani anampa talaka mbele yangu kwamba hamuhitaji tena, hamtaki.
Limwacha.
Ndiyo, yani anamwacha.
Mm.
Basi mimi nikamsaidia kutoa mabegi nje, yani naringa, yani najifanya, yani mimi ndo yani ndo mother house yani naringa yani.
Lengo limetimia.
Yani lengo limetimia yani.
Mm.
Kwa hiyo baada ya hapo yule mama aliondoka, mimi ndo nikabaki pale kuwa kama mama mwenye nyumba pale.
Mm.
Baada ya kuondoka hapo yule mama,
Mm.
nikakaa kama miezi 3. Yani niko ndani ya ndoa pale miezi 3.
Yaani yule baba alikuwa kabisa au mlikuwa mkiishi tu mle ndani?
Yani yule baba yani hakunioa, lakini nilikuwa nikiishi naye pale ndani.
Mm.
Lakini baada ya kuishi naye, yani mtu ambaye yani kama mume unatakiwa umtimizie yani mahitaji yake. Lakini nilikuwa
Mm. Na wewe ulikuwa ukifanya majukumu yako kama mke wakati huo?
nikifanya majukumu yangu, lakini kwa kweli jukumu moja tu ndo ambalo nilikuwa simtimizii.
Mm. Mm.
Kutokana baada ya miezi 3 kuishi naye, nilikuja kunipata tatizo la kupata period, yani kila siku yani nilikuwa nikibleed nikiona period.
Mm. Mm. I see. Baada ya yule mwanamke kuachwa,
Baada ya yule mwanamke kuachwa
miezi 3 kupita mbele.
miezi 3 kupita mbele, nikawa ni mtu ambaye wa kuvuja kila siku.
Mm.
Kila siku, hamna siku inayokata. Sasa yani nilikuwa ni kitu ambacho sielewi kutokana labda nilihisi ni yule mwanamke labda atakuwa amenifanyia vile.
Mm.
Kwa hiyo nikaendelea kuishi na hiyo hali, tumehangaika kila kona kwa waganga, yani waganga wote wa kila aina hapa jijini Dar es Salaam, waganga wa mikoani.
Mm. Mm. Mm.
Tumepoteza hela nyingi, tumehangaika kwa wachungaji, tumehangaika kwa mashehe, lakini sikupata suluhisho la tatizo ile.
Sehemu zote hizo ambazo ulikuwa umehangaika kuanzia kwa waganga au mashehe, wachungaji na sehemu zote ambazo umejitahidi kujipambania, walikuwa wanatoa ufafanuzi gani kwamba tatizo lako hilo, je, ni la kawaida ama kuna ushirikina ndani yake ama imekuwaje? Yaani umekuja kugundua kitu gani
Kwa kweli walikuwa wanasema kuna ushirikina ndani yake.
ambao umesababishwa na nini ama na nani?
Yule mama waliniambia yule mama wa mwanzo, mke wake wa mwanzo ndo amesababisha hilo tatizo.
Mm.
Kwa
Ilikuwa katika namna ya kulipiza kisasi.
yani kulipiza kisasi.
Mm.
Ndiyo.
Aisee, pole sana.
Asante. Basi
Kwa sasa mpaka leo hii sasa hapo haya ndio imekuwa ni sehemu ya maisha yako.
ndiyo, na sasa hivi nina miaka 2 niko katika hiyo hali.
Mm.
Kwa hiyo baada ya hapo nikapata rafiki ambaye yani tulikuwa nikisoma naye kijijini,
Mm. Naye anaishi huko bado.
naye anaishi huku. Yani kama bahati tu nimekutana naye baada ya yule baba kunifukuza pale, yani amechoka, yani amenichoka, ndiyo.
Mm. Ah, naye alikufukuza ule mzee. Mzee.
Basi nikakutana na rafiki ambaye nilisoma naye kama bahati tu njiani.
Mm.
Basi nikamweleza uhalisia kwamba mimi nimefukuzwa, kwa hiyo mimi nahitaji msaada, naomba unisaidie japo kwa siku chache nitafute nauli ya kurudi kijijini.
Mm. Mm. Mm.
Basi akanipa msaada, nikaenda nyumbani kwake, nikawa nakaa pale, nikawa natafuta vibarua hivyo hivyo vya kufanya kwa mama ntilie, nikiwa na hali ile ile, yani ni hali ambayo
Na hiyo hali inakuja tu kawaida kama hivyo tu, labda unaingia katika hizo nani, ama inakuja labda na maradhi mengine, labda unakuwa unaumwa au unakuwa tu kwa kawaida tu, ila unakuwa unatokwa na damu
yani niko kawaida, siumwi, ila ni damu tu inamwagika.
na ni nyingi ama ni kawaida.
Yani ni kawaida ila ni haikati, ni kila siku.
I see. Kazi ya huyo mama.
Ni kazi ya yule mama yule wa mwanzo yule.
Mm. Kwa sasa mpaka dakika hii hapa, kwanza hapa ulipo saizi ni kwa nani? Nikakuta hapa.
Nipo kwa rafiki yangu.
Mwingine pia.
Ndiyo.
Unafanya jitihada gani sasa kwa ajili ya kuweza kuhakikisha labda unakuwa sawa?
Kwa kweli nimehangaika mpaka nimechoka.
Mm.
Nimehangaika kwa waganga, nimechoka.
Hospitali ulijaribu kwenda? Maana umetaja waganga, wachungaji, mashehe. Ulijaribu kwenda hospitali labda kupata msaada wa madaktari?
Kwa kweli pia hospitali nilienda, lakini wakaniambia tatizo lako ni likubwa sana.
Mm.
Kwa yani kutokana nilivyofukuzwa na ule baba, sina chochote yani cha kwenda labda, maana waliniambia tunaweza kutibu lakini ni hela ndefu, kwa hiyo yani sijaweza.
Mm. Na lakini wakati huo tayari sehemu ambazo umeenda za waganga na nini walikwambia ni huyo mama ndo ambaye, kwa imani yako ipo bado kwa yule mama kwamba ni kweli yeye ndiye ambaye alifanya hizo mambo zote za kishirikina mpaka wewe unaendelea kuumwa mpaka leo.
Ndiyo. Ndiyo.
I say pole sana, lakini kuna somo hapo katikati, sijui wa kumlaumu ni nani, kwa sababu yule mama kweli alikuwa na hizo tabia mbaya nini, amheshimu mmewe, ikapelekea mpaka mume wake kumpenda mfanyakazi wa ndani ambaye ni wewe. Ana makosa hapo, lakini baadaye wewe pia ambaye ulikuwa huna hatia ukakubali kuchukua mume wa mtu, na wewe ulikuwa na makosa yako hapo, ama wewe unajiona ulikuwa uko sahihi?
Hapana, kwa kweli hata mimi nilikuwa sipo sahihi.
Na hata yule mzee naye sawa, hata kama aliamua kuachana na mke wake kwa sababu labda alikuwa hamtimizii vitu vyake na haja zake zingine nini, wakashindwa kuelewana akamwacha. Kwa nini na wewe alikuacha sasa wakati wa matatizo? Ama mzee yeye alikuwa tu akiwa anahitaji tu mahitaji yake tu?
Yaani niseme yule mzee yani alikuja yani kwa ajili yani niseme kama alinitamani vile. Alikuwa ni kwa ajili yani ya mahitaji yake tu, lakini sio vinginevyo. Kwa sababu ingekuwa kama ni mtu ambaye yani ana malengo na mimi au nini, yani angenipambania mwanzo mpaka mwisho.
Kwa ukitokea mtu akataka labda kukupa huduma ya kwa sababu hiyo ni umesema ni mambo ya kishirikina, huduma labda akitaka kukuombea, ama kukuombea dua au kukuombea kukupa maombi nini, upako au manini, tofauti na mambo ya waganga, uko tayari?
Mi nipo tayari, mradi tu nipate suluhisho ya tatizo hili.
Au mtu atakao kukupeleka hospitali ama kukupatia hiyo nauli ambayo unataka kurudi kwa bibi, naye una taarifa zake bibi?
Kwa kweli bibi sina taarifa naye,
Hujui hata anaendeleaje.
na sijui anaendeleaje, na siku nikirudi akiniona katika tatizo hili, nadhani nitamuua kwa pressure, kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa ananipenda. Ndiyo.
Sawa bwana, majumbani huko tujifunze jinsi ya kuishi na watu na wakina mama hasa. Nafikiri hapa wamepata ujumbe, wamepata kujua kitu, kwa sababu hizi vitu zipo na zinatokea na hizo tabia zipo. Wakina mama humo majumbani wanakuwa wanawatesa wale wafanyakazi wao wa ndani, yani wanawapa mpaka majukumu mengine ambayo sio ya kwao. Kwa hiyo hizi mambo zipo na zinatokea na zimemtokea huyu binti hapa, na kwa sasa yuko katika hali ambayo sio nzuri. Na hata nyewe wafanyakazi wa ndani sometimes pia inaweza ikawa kuna vitabia tabia kwa ajili ya kujilengesha lengesha kwa mabosi. Tuache hizo vitu mara moja, tujifunze kupitia hawa watu ambao tunakuwa tukikutana nao hapa kila siku. Asante sana, tukutane tena wakati mwingine.